Ujambo mtazamaji wa runinga ya ETV, pia natumai unazidi kusherehekea Krismasi. Kweli dunia ina mambo, na tena dunia haiishi vituko. Inashangaza ni vipi unakimbia kuzima moto kwa jirani ilhali kwako kwatokota. Matamshi yaliyotolewa na aliyekuwa mwakilishi wodi ya Runyenjes Central, ambaye pia aliwania kiti cha ubunge cha Runyenjes na kushindwa na Karemba vibaya sana, akiashiria ya kwamba watu wa Manyatta hawakutumia akili yao vizuri kwa kuchagua gavana kutoka Runyenjes, Mheshimiwa Cecily Mutitu Mbarire, na kwamba watu wa Kithumo walikosea kumchagua Julius Karuri kama mwakilishi wodi yao. Ni matamshi yanayofaa kukashifiwa kwa kuwa yanafanya uchochezi wa kimaeneo.
Mwicirie ta andu a Manyatta akiama mugakionagira viu viu sasa. Noguo mwingi andu a Manyatta for the first time ikarai nthi mucire nie voya riakwa ni ati mundu niendagira neighbor. Nie nyuma ninaumite Runyenje tinkienda giti kia ngavana rionthe giturage Runyenje ni undu ti wega.
Embu ni moja, na mtu yeyote yule ambaye anaweza kuleta mgawanyiko basi anafaa kukashifiwa kwa vyovyote. Haufai kugawanyisha Embu kimaeneo, kidini, kikabila ama rangi.
Ofisi murorie ni andu ega na andike agitikia akuma Manyatta. Ni mutarire vanini ofisi ya ngavana mundu uria munene muno etagwa chief of staff aumite Runyenje, wakaire etagwa county secretary aumite Runyenje, head of protocol aumite Runyenje, head of security aumite Runyenje, chief ninauga chief of staff, chief of protocol, ninamwira secretary, personal secretary aumite Runyenje, personal assistant aumite Runyenje. Mwe nao
Ni aibu kubwa kuona Mheshimiwa Simba akizunguka Manyatta akiharibia viongozi waliochaguliwa sifa, akijua vizuri kwao alikataliwa na hana mawaidha yoyote anaweza tupea kama wakazi wa Kithumo na Embu kwa jumla.
magukorwa wodi yenyu ni yatiganirwe. Nimwambelewa riu Karuri ndararuta wira. Mutongoria no akorwo atai 100% no kunikagirwa mukimenya kuria murenda kumuvira. Yona Michael uyu riu niwicikene kila mahali, mwitikire mumucokie 2027.
Ni mwaka mmoja tangia uchaguzi uishe, na hii tabia ya siasa ili kuzuia aliye mamlakani kufanya kazi na anafaa apeleke Runyenje, sio hapa Kithumo na Manyatta kwa jumla. Huu ni wakati wa kujumuika pamoja na tuunge mkono viongozi waliochaguliwa. Wakati wa siasa ukifika, basi tutapiga siasa. Simba anasema viti zote vimepelekwa Runyenje. Hii inakushangaza tu kwa kuwa kaimu gavana wa Embu Bwana Justus Kinyua Mugo ametoka Manyatta. Emilio Kaduri ametoka Manyatta. Stephen Muchoki, Luceta Gacheri ambao pia hawajatoka Runyenjes na wengine wengi ambao wanatumikia serikali ya gavana Cecily Mutitu Mbarire.
Inaonekana ni uchochezi wa kikabila, ni uchochezi wa kimaeneo, ni uchochezi wa kidini, ni uchochezi wa Inaonekana Steve Simba ako na lengo la kufanya Manyatta ibaki nyuma kimaendeleo kwa kuleta vita huku Manyatta, na wakati siasa zitazidi kuwa hapa Manyatta, bila shaka mambo ya maendeleo itafika kikomo. Kitu tunaomba tu ni kwamba huyu mwanasiasa aikome Manyatta na awache Manyatta isonge mbele. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini isipochungwa inaweza leta madhara. Kilimo tuko na shida nyingi za kutatua, na hatuhitaji mawaidha ya ni nani tutachagua mwaka 2027. Bwana Simba, enda Runyenjes ukazime moto huko, ama utaendelea kukaa kwa baridi. Kitu tunaomba tu sisi kama wapiga kura ni kwamba nyinyi kama viongozi mkienda mlishwe mahali mkishiba, tafadhali msituletee sisi kama wapiga kura. Embu kwa sasa inahitaji muungano wa viongozi, wale ambao walikuwa na nia njema wakati wa uchaguzi, basi ndio saa hizi wanavaa kuonesha kusimama kwao na serikali ambayo ilichaguliwa. Tunafaa kuonesha umoja, tunafaa kuonesha nia njema. Ni kwa sababu kama hakuna nia njema, wananchi waliowachagua ambao wanawachagua watabaki wakiwa katika baridi. Bwana Simba, kwa heshima zote, tunaomba wacha siasa kwa Manyatta zikae Manyatta, ili tukimenyana kama wakazi wa Manyatta tusiseme tulisaidiwa. Naomba viongozi ambao wenye nia kama yako, tafadhali mkishiba funika tumbo. Wakati unasema ya kwamba Karuri hajafanya kazi, jiulize ni kwa nini uliogopa kusimama tena kiti cha uwakilishi wodi cha Runyenjes Central, kwani ulikuwa utolewe. Karuri ako mwaka mmoja kwa ofisi na hafai kupewa presha ya kufanya kazi kwa kuwa anajua kile anachokifanya. Wakati unaongelea kiti cha ugavana, tafadhali tunakuomba uachie Mheshimiwa Cecily Mutitu Mbarire nafasi afanye kazi, kwa kuwa kuwa gavana uko na watu wengi wa kutumikia. Gavana kwa sasa watu waliomchagua wanaridhika na kazi anayoifanya. Tunatambua mlengo uliokuwa wakati wa siasa zilizopita. Mwaka 2022 tunajua uliyemuunga mkono, na kama mlianguka na mkashindwa, wachia walioshinda nafasi ya kufanya kazi. Sisi hatuna ubaya. Kile tunaomba ni siasa isiletwe Manyatta kutoka sehemu zingine. Kama watu wa Manyatta tuko na wanasiasa, kama watu wa Manyatta tuko na viongozi, na tunajua tunaweza jichagulia yule ambaye tunataka. Mawaidha yako jiwekee, kwani 2027 itakapowadia utayahitaji. Kwa sasa tunajua Baridi ya siasa ulio ndani ndiyo inakusumbua. Tupe nafasi nasi tuone kura zetu zikifanya kazi. Toka kwa meza ya ETV, mimi ni Ireri Kathio.